Waligani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu tunahitaji tukumbushane, lakini pia tunahitaji tufundishane, na dhamira kubwa kwa ajili ya kuweza kukunusuru wewe kutokana na changamoto mbalimbali. Na leo nataka nizungumzie masuala ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana, na bahati mbaya ama bahati ambayo sio nzuri, tatizo hili limeenea sana na aliangalilika kwamba zamani ilikuwa kwamba watu wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi watoto wenye umri mdogo, nazungumzia watoto wenye umri mdogo kuanzia miaka 15 kuendelea juu, nao wanaingiliwa na changamoto hii ile tatizo la vidonda vya tumbo. Sasa watu wengi inawezekana ambao wana changamoto hii ya vidonda vya tumbo wanapelekea kuingia kwenye matatizo mengine kama vile bawasiri, tunazungumzia hemorrhoid, kwa sababu tu vyanzo vyake vinaanzia kwenye vidonda vya tumbo. Sasa vidonda vya tumbo ni moja ya tatizo ambalo linawasumbua watu afu hawajui dalili zake. Sasa leo nataka nikueleze kwamba vidonda vya tumbo vina dalili nyingi sana. Inawezekana kwamba wewe ambaye unaangalia kipindi hiki ni miongoni mwa watu ambao wana changamoto hivyo ya vidonda vya tumbo. Moja ya dalili ya vidonda vya tumbo, kutokupata choo vizuri, matatizo ya vichomi, matatizo ya kuumwa mgongo, matatizo ya kichefuchefu, matatizo ya kuumwa kichwa, matatizo ya kuumwa kwenye koo, kushindwa kupata kumeza chakula vizuri, kushindwa kunywa maji na maji yakapita vizuri kwenye koo, matatizo ya kiungulia, matatizo ya kubana sehemu ya chembe, matatizo ya kupata choo kilichochanganyika na damu, matatizo ya kutokupata choo vizuri, matatizo ya mwili kuchomachoma na kuwashwa, matatizo ya kutokupata usingizi, matatizo ya kutokuwa na wasiwasi. Hivi vitu vyote ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Sasa tumezungumzia iko dalili nyingi, hivi ni dalili chache tu. Miongoni mwa dalili zingine kama tuzitaje kama vile tumbo kuwaka moto, kujaa gesi, hii yote tumbo kuvimba, kusikia vichomi vya tumbo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Sasa ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi, wengine hawajui ni dalili gani. Dalili hizi ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Sasa leo nataka nikueleze kitu kimoja kwamba tuna nafasi kubwa kuweza kuondoa dalili hizi zote ambazo zinakusumbua, lakini pia kuna nafasi kubwa kuweza kutibu tatizo hili kwa kupitia mimea yetu ambayo tunaishi nayo. Lakini bahati nzuri kwetu sisi tuna tiba ya kumaliza tatizo kabisa. Moja ya tiba ambayo mara nyingi tunazungumzia kwamba unaweza ukajisaidia mahala wewe ulipo ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Maana yake ukipata tango, karoti pamoja na cabbage. Hivi vitu vyote ukitengeneza juisi yake, ukipata glasi moja asubuhi na glasi moja jioni, kuna mabadiliko makubwa ama utapata lilivu kubwa. Yani kama tumbo linawaka moto na jaa gesi, kutopata choo vizuri, hivi vitu vyote vitaisha. Kama una changamoto ya kiungulia ama tumbo lina bana kwenye koo mpaka kwenye koo nasikia, hivi vitu vyote vitaisha kwa kupitia mchanganyiko huu. Na ukitumia mara kwa mara unaweza ukaondokewa kabisa na baada ya kuwa kwamba tatizo la vidonda vya tumbo ni moja ya sababu ya kuondokewa na kinga kwenye kuta za tumbo. Tunazungumzia kuondokewa na mucus kwenye kuta za tumbo. Sasa unapotumia hiyo mchanganyiko wa mimea ya aina tatu husaidia kwenda kuondoa, kwenda kupunguza kiwango cha ukali cha gas, wa gastric acid iliyoko kwenye tumbo, lakini pia kwenda kulipea ama kwenda kuweka mucus kwenye kuta za tumbo. Kwa hiyo hii itasaidia kutoweza kupata maumivu makali. Na vile vile kutokupata choo kunaweza kikasaidia, inaweza ikasababisha kupata maumivu makali ya tumbo. Sasa huu mchanganyiko unaweza kukusaidia kuweza kupata choo vizuri na kuondokana na hiyo adha. Sasa tumezungumzia pale mwanzo kwamba sisi bahati nzuri tuna tiba. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana umeshafanya huu mjaribio na ukaona umepata nafuu, unahitaji tiba kamili, hebu njoo tuonane au nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye chini yako ya hiyo video utaona kuna namba zinapita. Hiyo namba nipigie, nitakujibu. Unaweza ukatuma, unaweza ukaenda ukajiunga kwenye unaweza ukanitumia message kwa kupitia WhatsApp, ama unaweza ukanipigia, au unaweza ukanipigia message, utaona tutakujibu na tutakupa maelekezo vizuri. Aidha sisi tunapatikana maeneo Konga Mongola Ndege, aidha wewe uko mikoani, tuna nafasi kubwa kuweza kukutumia mahala popote tiba yetu ulipo. Ama uko nje ya nchi, tunaweza tukakutumia popote unaangalia kipindi hiki, tutakutumia. Bahati nzuri kwamba tumeweza kufanya delivery sehemu nyingi ambazo watu wamezihitaji. Kwa hiyo hata wewe hauko mbali, Bahati nzuri sasa hivi dunia iko kwenye kiganja, tunaweza tukajua namna gani ya kuweza kukufikishia huduma zetu na namna tu ambavyo wewe utakapokuwa umekubaliana na vile ambavyo sisi tutakuwa tumekuelekeza. Na lakini sio kama unaona kwamba mimi nataka nije kufika ofisini kwako, mimi napatikana maeneo Ukonga Mongo la Ndege, ndiko ninakopatikana siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni napatikana. Lakini kama unahitaji kutumiwa, tunakutumia mahala popote ulipo. Tatizo la vidonda vya tumbo unapona, au unaona kwamba unahitaji tiba, tunatumia, kuna dawa yetu tumechanganya vizuri na mujarabu sana, inaitwa Likolo Asili Plus. Hii ni moja ya dawa ya vidonda vya tumbo, ama ni kirutubisho ama ni product ambayo inafanya kazi vizuri sana watu ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo. Kama watu wengi wamepona, kwa nini na wewe usipone? Na hakika na wewe utaingia kwenye grupu la watu ambao waliopona. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Na kusihi sana endelea kuangalia Mandai TV, mimi katika tiba mtaalamu Mandai. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kupata tiba na kupata msaada mwingine mwingi. Usije ukajiona wewe una afya njema, inawezekana rafiki yako ana afya mgogoro. Kipindi hichi kinaweza kusaidia wewe kumfikishia rafiki yako ili mradi aweze kuondokana na changamoto inayomsumbua. Siku njema, bye bye.